Dada, unaitwa nani?
Agree. What's your name?
Njoo. Moyo wangu nakupenda.
Say, Holy Spirit, name.
Unaitwa nani?
Samira.
Samira. Umetokea wapi Samira?
Hapa hapa kwa Mrombo.
Yesu ananipeleka mbali sana. Sio hapa Morombo. Baba yako yuko wapi?
That
Ameshafariki.
Amefariki wapi?
Kijijini Machame.
Yesu ananipeleka mbali sana.
Jesus is taking me away.
Sio Morombo. Yesu ananipeleka mbali.
Jesus is taking me far.
Kifo cha baba haikuwa nzuri.
Your dad death
Ni kweli.
Wala haikuwa ya kawaida.
was not okay, and it was not normal.
Na mpaka leo ni mzali. Na imetengeneza tatizo kubwa ndani yako.
Problem.
Hata uwe mzuri vipi, hata ufanye wema kiasi gani, utaishia kuumia tu.
If you are, no matter how nice you are, you will end up in pain.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Yaani hata ufanye nini. Hivi unanielewa vizuri?
Do you understand me clearly?
Ndio.
Hata uombe vipi, hata ujitoe vipi, wewe utaishiaga kuwa mbaya
No matter how you pray, no matter how you sacrifice yourself, you end up being.
Tu.
Kwa nini? Kwa sababu hili tokeo lilitengeneza kitu kibaya sana kwenye hii familia.
Why? Because this event created something bad.
Unanifahamu?
Me.
Bana.
Unifahamu kabisa.
You do not know me at all.
Ndio.
Hasa umefikaje huko?
How have you been here?
Na rafiki yangu anaishi Bahrain, ana namba yako unamhudumiaga.
Ana namba zangu.
Eh.
Rafiki wako anajua hichi kitu ninachokiongea?
Does your friend know what I'm speaking?
Huyo rafiki wako anajua ninachokiongea?
Does your friend knows what I'm speaking?
Anajua hii hali ulionayo?
Hapana.
Does she know your situation?
Basi mpe Mungu utukufu.
Then give God glory.
Nisikilize kwa makini sana.
Listen carefully.
Nisikilize kwa makini sana.
Listen carefully.
Number 1, kuna mtazamo ulio nayo nafsini mwako kuhusu wanaume.
The first thing, there is a perception you have in your soul concerning men.
Ha?
Ndio.
Kuhusu
Concerning
na ina block baraka zako.
men, and it blocks your blessings.
Kwa sababu mwanamke duniani ni msaidizi.
Because a woman is a helper.
Kichwa kitabaki kuwa kichwa.
A head will remain a head only.
Moja.
Number one, I speak to you so because so as I can take you from the disasters that you've carried for God's glory
Naongea na wewe hivi ili nikuondoe kwenye janga ulilolibeba mwanangu, kwa utukufu wa Mungu ninayemtumikia.
Amena.
that I serve.
Unaelewa vizuri eh?
You understand me
Ndio.
Una neema kubwa sana.
clearly? You have great grace.
Kubwa tu. Lakini kinachotumika kukumaliza hivi
But what is used to do me
ni hichi kitu.
is this thing.
Nimekwambia hivi, hata ufanye nini chema kwa watu, utaishiaga tu kwa mbaya.
I've told you, no matter what you do, you'll just end up to be a
Ni kweli.
Ni rahisi kibinadamu kuumia na kuwawekea watu fulani mipaka,
bad person. It's very easy in humanity to be hurt and set boundaries for certain people.
kwamba kama watu wenyewe ndio hawa.
That if these people are like this, no.
Ni kweli.
Okay, leo ni siku ya kupewa watu wako.
This is a day to be given your destiny helpers.
Amen.
Haijalishi nini, lakini watu ni wa Mungu.
It doesn't matter what. Tell the
Amina.
Kiukweli hili ni shambulizi lenye makusudi ya kublock maisha yako, wala sio watu.
people of God. The truth is an attack with the purpose to block your life, not people.
So what? Open your heart, kubali kusamehe, kubali kuondoa hivi vitu moyoni mwako ili nyota yako ing'ae.
Fungua moyo wako, agree to forgive. Accept to take off these things of your heart so as your star can shine.
Amina.
Yesu bashara basaya. Unanielewa ninachokuambia mwanangu?
You understand what I
Ndio.
Hivi vitu yani futa.
tell you? Just wipe it out.
Ni bomu kubwa. Ni vile tu siwezi kuongea hapa kwa sababu ni masuala ya ndani ya nyumba ya mama yako.
It's a great bomb. It's just I cannot speak it here because they are inner matters of your father's house, your mother's house.
Mama. Mama, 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 mama. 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 Angalia jirani yako vizuri, mwambie mama. Kuna mama aliyoko karibu na wewe?
Look at your neighbor clearly. Is there mother near you?
Mwambie mama, chunga watoto, chunga moyo wa baba, kwa sababu ndio watoto wako uliowazaa.
Tell them, Mama, mothers, keep your children. Keep your the father's heart, because those are your children that you bore.
Mwanangu, siwezi kuongea hivi vitu, lakini nitaongea tu, nitakushauri tu.
I cannot speak these things, but we will talk. I will counsel you.
Unanielewa ninachokiongea vizuri?
You understand what I say?
Ndio.
Najitahidi kutumia hekima na busara na lugha inayoeleweka ili nikutoe kwenye hili janga.
I'm trying to be wise. A simple language so as I can deliver you from this.
Sawa mwanangu?
You understand me?
Ndio.
Nakwambia ukweli, wewe ni mwanamke tajiri la hatari.
I tell you the truth, you are a rich woman.
Amina.
Wewe, lakini ili utajirike lazima ukutane na watu wa nyota yako.
You are a rich woman. So as you can be a rich, you must have encountered people of your star.
Sawa kabisa.
Yes. Hakuna utajiri bila watu.
There is no richness without people.
Shida kilichotoka kwenye kinywa cha baba yako ndicho kinachotenda kazi.
The problem, what came from your dad's mouth is what works.
Angalia mlivyo kwenye familia wote.
See how the way you are in the family.
Okay, hapa niishie hapo.
Let me end there.
Uko tayari nikusaidie?
Ya, nisaidie.
Are you ready to be helped?
Ha?
Ndio, nahitaji kusaidia.
Kabisa kabisa.
Really?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Are you ready to be helped?
Unajua alikuwa awe mheshimiwa huyu mtoto. Unajua hapendi dharau.
Do you know she does not like to be despised.
Ni kweli.
She likes to be honored.
Yaani huyu anaweza akakuachia milioni kwa sababu tu umemdharau.
She can live for you 1 million just because you have despised her.
Yaani ndio nyota, yaani ndio huko hivyo.
Ndio.
That's how you are.
Eh?
Ni kweli.
Na mwanaume anayekufaa ni mheshimiwa.
And a man who is good for you is honorable.
Ngoja nikwambie yote.
Prophesy.
Hebu sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Kwa sababu ukikutana na mtu mwenye heshima anaweza kukuheshimu.
Because if you have encounter, they can honor you.
Unajua moja ya kitu kinachotuharibia heshima zetu, tunakaa na watu ambao ni
One among the things that destroys our honor, we stay with people who do not carry Say, Make a good clap for Jesus.
Sema Yesu nisaidie. Pe Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Yaani wewe nikikutoa hapa, usipofanikiwa maana yake umejitakia mwenyewe shida.
Make a good clap for Jesus. If you're delivered from here, if you do not succeed, that means you're looking for troubles alone.
Amen.
The work has begun.
Uko tayari nikusaidie kweli?
Ndio, niko tayari.
Are you ready to be helped?
Kabisa.
Ndio.
Really?
Ndio.
Moja, toa.
Number one,
Kunguta moyo wako.
dust off your heart.
Hii ni mada hatari kwako na iliyokukosesha vitu vingi.
This service, this is dangerous.
Ondoa.
Mbona sioni niliyembeba?
Lakini amesema hivi, kwa jinsi kama watu wenyewe ndio hivi,
If these are the people, no.
Watu ni wazuri, watu wanafaa, wewe ndio shida.
People are good. People are pleasant. You are the problem.
Hata ukimbie wapi, hata uwe msafi vipi, wewe ni wa watu.
No matter where you run to, no matter how you clean, how you run away, you're of people.
Kweli.
Huo ndio kweli.
That is the truth.
Yaani huyu hana namna.
She has no means.
Mimi lugha yake hainisumbui kwa sababu sio rahisi unielewe. Leo tutaelewana hata kama unielewi. Ukimwona mtu anakimbia, ujue anatokeo moyoni ambalo sio nzuri.
If you see a person running, know that they have an event that is not good in their heart.
Dada, be open. I am Prophet Jackson.
Oh yes, Papa.
Sasa hivi siongei na hao watu, naongea na wewe.
I'm not talking to these people, but you.
Sawa dadangu?
Ndio.
Na ukipishana tu na hili wingu kwisha.
And if you're discriminated from this cloud, is done.
Na hapa mizimu lazima yaanguke.
And fall.
Amina.
Hata kama aelewe ataenda kuelewa kwa kazi.
Even though they do not understand.
Si ndio?
Ndio.
Sema Yesu niinue.
Say, lead me, Jesus.
Nahitaji kuwa baraka.
Nahitaji baba.
I need to be a blessing.
Namba moja, weka moyo wako kwa safi. Fungua moyo wako ukutane na watu.
Number one, open your heart to have encounter with people.
Amina.
Sababu wewe ni wa watu. Mbili, ondoa tumaini lako kwa watu wanaomwabudu shetani, waganga.
Because you're of people. Number two, take off your hope from people. Those who worship the devil, sorcerers.
Hakuna mganga kamwe anayeweza kuondoa hii shida kwako.
There is no witch doctor ever that take, no matter what they read
Hata akusomee nini, utoki.
Ndio.
you won't make it.
Najua kila kitu.
I know everything.
Cha muhimu, ondoa tumaini lako, weka tumaini lako kwa Mungu aliye hai.
What is important, take your hope unto the
Huyu anayesema
Amina.
living God, the one who's speaking things that
vitu ambavyo sivijui.
Amina.
I do not know.
Mambo mangapi nimekuambia?
How many things have I told you?
Nimekuambia mambo ngapi?
Umeniambia mambo mawili.
Mambo mawili. Afadhali unashika.
Better you hold on to things.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Celebrate Jesus for her.
Hii ni kibarua nimekupa.
I've given you this duty.
Sasa hivi nakufungua
Amina.
Right now you'll be delivered so as darkness
ili giza likuachie.
Amina.
can leave you.
Alafu kibarua niliyokupa lazima utekeleze.
And then the work that I've given you must
Ndio.
Sawa?
fulfill it.
Ndio.
Fungua moyo.
Open
Wako.
Wewe sio mtu wa mtu, wewe ni mtu wa watu.
your heart. You're not a person of a person, you're a person of people.
Ndio.
Nimesemaje? Anaweza akakuachia milioni kwa sababu tu unamdharau.
What have I said? She can leave you 1 million just because you despise her.
Hiyo ndio nyota yake.
That is your stand. Me, Jesus, rise your
Inua mkono wako juu. Sema kuanzia leo,
Kuanzia leo,
say from today,
Yesu,
Yesu,
Jesus, deliver me
nitoe kwenye mifumo ya adui
nitoe kwenye mifungo ya adui
from the systems of the enemy that have captured me through the
ulionikamata kupitia misingi ya kwetu.
iliyonikamata kupitia misingi
Niwe
foundation of
ya
huru kukutumikia.
his person. Let me be free to serve you.
niwe huru kukutumikia.
Funga macho. Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninakamata mizizi ya viuno vya babu zake.
Deliverance is taking place.
Out! Ninang'oa kila takataka inayozili nyota ya huyu mwanamke, awe huru kuishi kama ulivyomkusudia. The name of Jesus. Piga Yesu makofi mazuri. Naomba anointing.
Bring anointing.
Leta mafuta, njoo mama, piga magoti hapa.
Kneel down here.
Nionapo amani.
Amani nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni.
Salama. Salama. Come out! Come out!
E Bwana, za siku ya
Usimshike kichwa. Come out! The name of Jesus and blood of Jesus Christ.
mutakapo salama.
Remove. Takataka zote ulizoweka kwenye ulimwengu wa nyota, toa. Out! Out!
Name of Jesus. Tumpe Yesu makofi kanisa. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu tena. Thank you Lord.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Simama. Simama mwanangu.
Stand.
Congratulations.
Hongera.
You are free.
Upo huru.
You are
Free.
Upo huru.
free. Ulipozaliwa kuna jina walikupa.
As you're born, there's a name that they named you.
Walipokupa ile jina wakakutemea na mate kwenye uso.
As they gave you this name.
Kwa hiyo unaishi ndani ya majina mawili.
So you're living in two names.
Alafu sasa hilo jina sio la kwangu, yani sikustahiliki kupewa.
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Wakati unashughulikiwa na Mungu hapa, niliona hili jina limekuwa majivu.
As God was dealing with you here, I saw this name becoming ashes.
Amina.
Shika ili tunda, baada ya kula, after 7 days nyota yako itaanza kung'aa.
Take this fruit after eating 7 days, your star will start shining.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ah?
Ndio.
Tafuta sana ushirika wa Mungu, kwa sababu kuna mada, kuna mambo nataka niongee na wewe ya ndani ya familia yenu.
Seek fellowship, because there are things that I want to
Amina,
Okay?
talk to you of
amina.
Piga magoti, mshukuru Mungu.
your family.
Pe Yesu makofi ya kutosha.